Nakusalimu katika jina la Yesu. Wewe unayetazama kupitia YouTube na wewe unayesikiliza kupitia audio. Mimi ni mchungaji Dickson Cornel Kabigumila na niko mbele zako kuletea ujumbe wa Mungu ambao ameunipa kama mwendelezo baada ya ujumbe wa kwanza ambao unapatikana YouTube na unapatikana pia Facebook. Ule ujumbe wa kwanza Mungu aliniambia kwa habari ya vifo vya ghafla, watu watakuwa wanakufa ghafla tena kwa speed, na vitaongezeka. Watakufa waliochanjwa na wasiochanjwa, hakutakuwa na anayemcheka mwenzake. Na akasema ya kwamba sio COVID, ni roho ya mauti inapita, na akatupa suluhu ya namna ya kufanya ili kuhakikisha hiyo mauti isichukue watu. Kwa kama ujumbe wa kwanza ukuuona, upo YouTube, utauona YouTube kwenye akaunti yangu ya Pastor Dickson Cornel Kabigumila. Leo tarehe 9 alfajiri ya kuamkia leo, Mungu amenipa ujumbe mwingine. Huu ujumbe sio kwa ajili tu ya taifa, bali ni kwa ajili ya sasa ya kanisa, warokole waliookoka na wanaoamini katika Yesu. Huu ni ujumbe kwa waliookoka, wanaoamini katika Yesu na Wakristo. Na ujumbe huu ni kutoka kwa Bwana Yesu mwenyewe. Ila kwa sababu mimi ni mwalimu, nitakuwa na prove baadhi ya alichosema kwa maandiko, ili isije kaonekana kwamba ni ndoto tu, uliota ndoto, uliona maono, hayo mavitu hata shetani anaweza akakwambia. Nataka nitakachokisema kidhibitishwe na neno la Mungu, kwa sababu bila neno la Mungu hatuna ushahidi ya kwamba huyu ni Bwana alisema au sio Bwana alisema. Kwa hiyo kichwa chenyewe ni hiki: UVIKO na ila za mpinga Kristo. UVIKO na ila za mpinga Kristo. UVIKO na ila za mpinga Kristo. Yaani kwa lugha nyepesi, COVID-19 na yaliyoko nyuma ambayo yanatoka kwa mpinga Kristo, ambayo yanalenga kumwathiri zaidi mtu aliyeokoka na mtu ambaye anaamini katika Kristo, hata wewe ni Mkristo wa kawaida. Jambo la kwanza ambalo ni hila nyuma ya COVID, kwa mujibu wa Bwana Yesu mwenyewe ameniambia, jambo la kwanza ni kuwatenga watu na imani kwa Yesu. Jambo la kwanza nyuma ya COVID-19 na chanjo yake ni kuwatenga watu na imani kwa Yesu. Kitabu kile cha Luka sura ya 18 mstari wa 8. Luka 18 mstari wa 8. Tukiwa siku za mwisho na Yesu yu karibu sana kuliko wakati ule alipopaa. Maandiko haya ya Luka 18:8 yanasema namna hii: Je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Je, mwana wa Adamu atakapokuja, Yesu atakaporudi, atawakuta watu wenye imani katika yeye, au watu waliokengeuka na kutoka kwenye imani, wamebakiza majina ya kuwa hai, lakini wameshamwacha na wako katika njia zake? Luka 18 ule mstari wa 8. Nikusomee kama ulivyo, mimi nimeuparaphrase kwa kadri ya uwezo wangu wa kujua neno. Maandiko yanasema hivi: nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hilo ndo andiko lililokuja na ujumbe huu, moja la kwanza. Lakini nikataka andiko zaidi. Bwana Yesu akaniambia nisome Timotheo wa kwanza, ambao nawe utasoma kwa muda wako, mimi sina muda. Timotheo wa kwanza 4:1-2. Timotheo wa kwanza 4:1-2. Maandiko yanasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo, seducing spirits, na mafundisho ya mashetani, the doctrines of the devil, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Watu Watafata askofu gani kaongea, mchungaji gani kaongea, anaongoza kanisa gani, ni maarufu kiasi gani, ana heshima kiasi gani amekusanya hapo kabla. Hawatafuata baada ya mtu kusema, hawataangalia katika neno la Mungu. Watapotoshwa, watadanganywa, hawatajua cha kusimamia wala cha kushika. Kwa hiyo atakwambia, mimi babangu wa kiroho kapitisha, kwa hiyo na mimi namuunga mkono. Mimi mchungaji wangu kapitisha haya, taasisi yetu au dhehebu letu limepitisha haya. Roho zidanganyazo. Sasa Yesu akaniambia lengo la kuondoa au kuwatenga watu na imani kwa Yesu ni ili kutimiza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kutilia shaka uwezo wa Yesu kuponya magonjwa. Jambo la kwanza, ajenda nyuma ya uviko ni kuondoa imani ya watu kwa Yesu kuhusu uwezo wake wa kuponya magonjwa, sio tu magonjwa, magonjwa yote, magonjwa yote. Ukisoma Luka 9:1-2, Luka 9:1-2, maandiko yanasema Yesu akawaita tenashara, akawapa amri na uweza na nguvu juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Mstari wa pili, akawatuma wahubiri habari njema za ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa yote. Yesu ana uwezo wa kuponya magonjwa yote, ikiwemo takataka inayoitwa uviko. Ukiona nimeita takataka imekuuma, maana yake wewe unajua ilikotoka, unafaidika nayo labda. Ikiwemo uviko. Magonjwa mangapi? Yote. Na sio tu anayoweza yeye, ana uwezo wa kuwapa wanadamu wengine walio tayari kuamini, walio tayari kutumiwa na yeye, uwezo wa kuponya magonjwa yote na kutoa pepo wote. Luka 9:1-2. Haya ni mambo ya kwenye Biblia. Lengo mojawapo ni ifike mahali watu watilie shaka. Ukija kumwambia mtu ukimwi unapona, ambao hata madaktari hawana tiba, watakuelewaje wakati COVID inayoweza kupona kwa tangawizi, kwa limao, kwa mazoezi, kwa kutunza afya, kwa self distance, si kwa mask hii ambayo vitu vinaweza kuzuia. Umeiogopa, umehamasisha watu wako waweke imani kwa matabibu na kwa wataalamu. Yesu akasema ukija kumwambia mtu kansa inapona, atakuelewa? Ambayo haina chanjo, haina kinga. Ukija kumwambia ukimwi ambao umekula mamilioni, mamia ya mamilioni tangu umekuwepo, kwamba unapona, atakuelewa? Wakati ugonjwa ambao unaweza ukapona tu ndani mwenyewe, ukaumwa ukapona kimya kimya, umeutukuza juu ya Yesu. Kwa lengo la kwanza ni hilo, kwamba watu watilie shaka uwezo wa Yesu na nini na nguvu zake kwenye eneo la kuponya magonjwa yote. Jambo la pili, kutilia shaka uwezo wa Mungu kuokoa watu wake na hatari na mabaya. Kuwafanya watu watilie shaka uwezo wa Mungu kuwaokoa na hatari na mabaya ya namna zote. Hatari na mabaya ya namna zote, ikiwemo kifo na vitu vinavyotisha, mawimbi makubwa ya magonjwa kama haya. Watu watilie shaka. Kwa hiyo unasikia sasa, kama mchungaji wako anayekuambia Yesu anaweza yote, hakuna lisilowezekana kwa Mungu, anakuambia mimi kwa kujiamini nimeshapokea muhuri kwenye bega, wewe ni nani? Utasema sasa, wakati wewe ulikuwa unamuona yeye anaombea wagonjwa, anafanya nini, yeye kakwambia kesha ingia zake baridi. Wewe utaamini akikwambia Yesu anaweza yote? Utaamini kwamba Yesu anaweza akatulinda na kila kitu? Utasema Yesu anatulinda kila kitu isipokuwa vingine tunapaswa kujilinda. Mtu anakwambia mlango ndio unaokulinda, asijue kuna watu wanavunja milango na wanaua watu. Rais wa Haiti ameuawa akiwa na makomando 50 nje wanalinda mlango. Komando wa rais wa Haiti, walinzi 50 hawakumsaidia, ameuawa. Utaniambia mlango unakulinda wewe? Mlango unakulinda na wadokozi, au kulinda na majambazi wala wanaotaka roho yako. Halafu kingine, mlango ni sehemu tu ya urembo wa nyumba. Nyumba bila mlango itakuwa ni nyumba?
Nyumba yangu haina mlango, sinakuwa yai. Kwa hiyo nyumba ili iwe nyumba lazima iwe na nini? Kwa hiyo unapojaribu kutetea hoja ya kwamba hata nyumbani tuna mlango ndo imani, hicho ni kichaa, sio imani. Mlango ni sehemu ya kawaida, madirisha kwa ajili ya hewa, kwa ajili ya kuingia na kufanyaje na kutoka. Kwa hiyo unapotaka kutetea unachokiamini wewe au unachokitaka kwa gharama ya kumdidimiza Yesu na uwezo wake, hautafanikiwa. Muda sio mrefu Yesu ataanza kuwavuna watu waliomwaibisha. Wataanza kuanguka ghafla. Anza kuhesabu muda. Natoa miezi miwili utaona. Miezi miwili mpaka mwezi wa 10 utaona watakavyokuwa wanakufa maaskofu, wanakufa wachungaji, ili kuthibitisha kwamba Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haya, lengo ni kutilia shaka uwezo wa Mungu wa kuokoa watu wake na hatari na mabaya yote. Zaburi ya 121 iko wazi kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana atakulinda mabaya mangapi? Yote, tangu sasa na hata milele. Zaburi ya 121. Bwana atakulinda mabaya mangapi? Yote. Yote ni pamoja na COVID. Yote ni pamoja na vifo vya ghafla. Kwa hiyo Yesu ameumia sana. Yesu amesikitika namna ambavyo watu wameanza kutengenezwa kutilia shaka uwezo wake wa kuwalinda na mabaya mangapi? Yote, hatari zote. Zaburi ya 68:20. Zaburi ya 68:20. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Bwana Mungu wetu. Njia za kufanyaje?
Za kutoka mautini.
Za kutoka mautini, sio za kufa. Njia za kutoka mautini zina Bwana Mungu wetu. Huo upande watu wameamua kuusaliti. Hosea 13:14. Hosea 13:14. Maandiko yako wazi ya kwamba nitakukomboa na kaburi, na nitakukomboa na mauti, nitakuokoa na mauti, nitakukomboa na kaburi, au nguvu ya kaburi, nguvu ya mauti na nguvu ya kaburi. Lakini huo upande watu wanaanza kutilia shaka. Haya. Eneo la tatu ambalo lengo la kuondoa imani kwa Yesu ni watu watilie shaka nini? Watilie shaka mamlaka ya neno la Mungu dhidi ya hali za maisha. Watu watilie shaka nini? Mamlaka ya neno la Mungu juu ya hali za maisha. The authority of the scriptures, the authority of the word of God over every circumstance of life, over every issue of life. Watu watilie shaka ndio lengo la uviko na nia ya mpinga Kristo nyuma ya uviko. Ifike mahali ukisema neno la Mungu linasema 1 2 3, nakwambia wewe neno la Mungu wewe, acha ujinga, yameandikwa na wazungu, yaliletwa na wakoloni. Fuata utaratibu, acha ujinga. Mungu ameshatupa wataalamu, Mungu ameshatupa sayansi. Unasikilizaje Biblia? Watu watakuwa na discourage neno la Mungu. Ukisema ninakwenda kuombea kwa mujibu wa Luka 9:1-2, ugonjwa kansa inaondoka kwenye damu yako, nakwambia waongo, waongo. Hakuna kitu, wanawapanga, wanawanunua. Eti neno wapi? Kwambia neno, kwani yeye ana gari? Yeye anataka kufundisha semina Mungu anaweza kufanikisha kiuchumi. Yeye ana nini mpaka afundishe hiyo semina? Itafika mahali mamlaka ya neno la Mungu itapotezwa. Lakini kumbuka neno hili, Mithali 13:13. Mithali 13:13. Maandiko yako wazi. Yeye alidharauye neno hujiletea uharibifu. Kiingereza tafsiri moja inasema, he who abuses the word of God shall bring a penalty unto himself. Atajiletea penalty, atajifungisha gori. Mithali 13:13. Utasoma tafsiri nyingi, ziko nyingi, utaona. Ukisha lidharau neno, uharibifu unafanya kazi. Moja kwa nimesikia nje ya hiki ambacho Mungu amenipa, naomba mimi nitakuwa na share na panua ili mtu aelewe vizuri. Nimesikia kuna makanisa yanazika wachungaji sana, wanakufa tena ya kiroho. Nimesikia kuna kanisa moja sijui ndani ya wiki mbili imezika washirika 7.
Hata wangekufa kanisa zima lote likafa, haibadilishi mamlaka ya nini? Ya neno la Mungu wala uweza wa Yesu Kristo juu ya changamoto za maisha. Likifa kanisa zima ni ushahidi ya kwamba mchungaji alikuwa hafanyi kazi. Wanakufa washirika 7 kanisani kwako ni ushahidi ya kwamba wewe sio mchungaji. Wanakufaje wote wakati upo na Yesu yupo? Mwingine atasema, mtumishi hapo umekwenda mbali, nilikuelewa kote isipokuwa hapo. Mbona Ayubu alikuwa anampenda sana Bwana na akafa watoto 10 siku moja? Sikiliza wewe, Ayubu hakujua ni nani alikuwa anaua watoto wake. Sisi tunaosoma Biblia tunafahamu aliyekuwa anaua watoto wa Ayubu ni nani. Sisi tunaosoma Biblia tunafahamu Yohana 10:10, mwivi haji isipokuwa kuchinja, kuiba na kuharibu. Kuchinja tukio ni kazi ya nani? Sasa unataka nifishe washirika 10, ninaangalia mimi ni mpumbavu kiasi hicho, wakati najua nani yuko nyuma ya hiyo vurugu. Matendo 10:38. Matendo 10:38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka huku na huku akitenda mema na kuponya wote walioonewa na nani? Na Ibilisi. Sasa mimi nitakubali mshirika wangu hapa wakati nafahamu ukweli? Kwa hiyo ukisema washirika 10 wamekufa kanisa moja ndani ya wiki moja, wamekufa wao, kwa sababu tangia hapo alikuwa kanisa. Tangia hapo ilikuwa ni kigenge cha wauni wenye ambao kwenye kanisa lao kuna nembo ya msalaba. Tuendelee. Jambo la pili, hila ya pili nyuma ya COVID-19. Kwa mjibu wa Bwana Yesu amenisemesha na mimi ninasema kama nilivyosema kuhusu vifo, na vinatokea na vinazidi kushika chati. Sio vinatokea vimeacha, ndio vinazidi. Na ukitaka kunibishia utaona watakavyoanza kufa viongozi wa serikali kwa kasi, ili adabu iwepo na ujue kwamba MUNGU HAJAACHA KUONGEA. Haya, cha pili, lengo la pili nyuma ya UVIKO 19 la mpinga Kristo na walioko nyuma ya kutengeneza dunia moja yenye mfumo mmoja, New World Order, ni kuzuia mikusanyiko ya ibada. Kuzuia mikusanyiko ya ibada. Kuzuia mikusanyiko ya ibada. Wataonekana wanaficha ficha, tutazuia mechi wasiingie mashabiki, tutazuia nini, tutazuia nini. Lakini lengo kubwa ni mwisho wa siku waiguse kanisa, kwa sababu kanisa ndio limepewa dhamana ya kumzuia mpinga Kristo asifanye nini? Asifunuliwe. Biblia inasema hata sasa yupo, lakini yuko anayemzuia ambaye ni nani? Ni kanisa lililo na nguvu za Roho Mtakatifu. Watu waliokaa wanapokusanyika wawili watatu wakaomba, uwepo wa Mungu na ufalme wa Mungu unatawala dunia, unazuia ajenda, hata kama wana hela hazifanyi kazi. Ila watakapofanikiwa kutugawanya, wewe ukakaa nyumbani kwako kasalia nyumbani, mimi nikasalia nyumbani, yule akasalia kule, tayari, kwa sababu utasali kivivu huku na chati, utasali kivivu huku na usingizi, utasema utasali baadaye. Kwa hiyo hakuna kitu, utakuwa mtandao wa nguvu za Mungu duniani umefanyaje? Umekatwa, na shetani ataanza kutamba. Kwa hiyo ajenda ya kwanza ni kuzuia mikusanyiko. Andiko la ushahidi wa Ibrania 10:25. Ibrania 10:25. Siku za mwisho kwa mujibu wa ajenda ya Mungu ni kwamba wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa kadri tuonavyo siku ile imefanyaje? Imekaribia. Tunapaswa kuongeza idadi ya ibada, sio kupunguza idadi. Tunapaswa kuongeza muda wa ibada na sio kupunguza muda wa ibada. Sasa kwenye ajenda ya COVID-19 utasikia watu wanasema idadi ya watu wanaokuja ibadani ipunguzwe. Kama kanisa inapaswa kubeba watu 1000, waache viti vitatu vitatu kati yao au vinne vinne, waaje 200 badala ya 1000, nguvu ipungue. Watafika mahali watasema ibada badala ya kuwa masaa 8 au 6 au 5 iwe nusu saa au saa moja. Akisha mebana kitu ndani ya saa moja meondoka. Utasikia wanasema muda wa ibada ufanyeje? Upunguzwe. Lengo sio muda wa ibada, lengo ni msipate muda wa kukaa na Mungu na nguvu zake. Kumbuka siri hii, Zaburi ya 84. Zaburi ya 84. Hakuna raha kama kusemeshwa na Mungu alafu wewe ni mtu wa neno. Yaani kila kitu kinakuwa rahisi, wazi. Zaburi ya 84 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi ya 84 kuanzia mstari wa kwanza. 84 Zaburi mstari wa kwanza.
Inasema maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana. Aha. Naam, na kuzikondea. Hawa ndio watu waliofanya mambo makubwa wakati wa Biblia, walikuwa ni watu wa kanisani, watu wa ibadani. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba na ambayo wewe amejipatia kioto. Ameweka makinda yake wapi?
Kwenye madhabahu zako Bwana wa majeshi.
Kwenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi. Ndege wanajenga kanisani, wakae kwenye uwepo wa Mungu. Watu wanakimbia kwa sababu ya corona. Haya, heri wakaao nyumbani mwako. Umesikia maneno? Sio heri wanaokuja chapchap ili waondoke. Wakaao nyumbani mwako wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zako zatoka kwako, nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni ziko moyoni mwake. Hao watu wanaokusanyika, wanapokusanyika wanakusanya nguvu za kutatua matatizo ya dunia, ya nchi, ya taasisi za mtu, ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo shetani hawezi kubali ibada ziendelee, kwa sababu kukusanyika kanisani ni njia ya kukusanya energy, njia ya kukusanya nguvu ya kwenda kutiisha falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anataka tugawanyike, tutawanyike. Kuna kanuni inaitwa divide and rule. Gawanya ili watawale, watenganishe ili uwadhibiti. Kwa sababu shetani anajua ukiwa kanisani huwezi kuangalia, huwezi kuingia Facebook live, huwezi kuingia Facebook una chat huku ukiwa kanisani. Utakuwa busy kuandika notes huku unasikiliza. Ukikaa nyumbani utakuwa unasoma Biblia huku unajibu message. Baada ya dakika 5 za kujibu umeshasahau ulikuwa unasoma nini. Unaanza tena, usingizi umekupitia, umelala zero. Wakipita katikati ya bonde la vilio ilifanya kuwa chemchemi, na mvua ya vuli ilivika baraka. Masuluhisho huendelea kutoka nguvu hata nguvu. Ambao watu gani hao wanaoonekana Sayuni, kila mmoja mbele za Mungu. Naona Bwana Mungu wa majeshi asikie maombi yangu. E Mungu wa Yakobo usikilize. E Mungu ngao yetu uangalie, umtazame uso masi wako. Hakika siku moja katika nyua zako
Ni bora
ni bora kuliko siku elfu. Kwa hiyo watu wa kuzimu wanafahamu hii kanuni. Ibada zikiwepo Jumatano, zikawepo Alhamisi, zikawepo sijui kila Ijumaa, ibada tatu rasmi za kanisa. Na bado kuna za vijana, kuna za kina mama, kuna mkesha. Kama siku moja ni bora kuliko elfu nje ya Mungu. Shetani anajua hasara atakayopata. Kwa hiyo ndo naambiwa ibada zipungue. Punguzeni muda. Acheni kwenda, salieni nyumbani. Kwani Mungu asikii mkiwa nyumbani? Kwani Mungu asikii mkiwa nyumbani? Kwani Mungu asikii mkiwa? Kwani Mungu asikii? Kwani Mungu? Haya. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
kamilifu.
Ee Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumaini wewe.
Heri mwanadamu wewe.
Kwa hiyo watu wanajua. Kwa hiyo ajenda mojawapo hiyo. Angalia kuna nchi ambazo lockdown inaendelea hadi leo. Uganda, Kenya, wapi? Na kwa mfano kama Kenya kidogo wameanza kuwaruhusu, japokuwa kwa masharti sana, lakini at least. Ila Uganda bado wako ndani. Nigeria wamewaruhusu lakini kwa masharti sana. Nchi nyingine nimeona Marekani baadhi ya majimbo yameanza kuruhusiwa. Lengo sio kulinda uhai wa watu. Lengo ni kuzuia nini? Mikusanyiko ya kiroho, spiritual effective gatherings. Kwa sababu kwa mujibu wa Yakobo 5 mstari wa 16 na 17, maandiko yanasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Alafu kuna ile ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, na kuombeana ili mpate kuponywa. Mtakapokutanika mnasababisha uponyaji. Ajenda haitatiki. Haya, idadi ya wanaokuja kanisani au ibadani ipunguzwe, muda wa ibada upunguzwe, au watawaambia salieni nyumbani au fanyeni online. Fanyeni online. Sasa tunakwenda Facebook Live. Walioko online tupungiane mikono. Unaita attendance ya washirika wako. Julius Mwina uko wapi? Nani sikuoni, comment nione, comment, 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 comment. Unajua kwa nini? Wanajua nguvu ya kanisa. Kwa mujibu wa Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 14.
Wakati ule ikatokea dhiki, ikatokea hadha katika kanisa. Naye Herode akamkamata Yakobo ndugu yake na Bwana. Akafanyaje?
Akamkata kichwa.
Akamkata kichwa, akaona watu walivyoshangilia. Akamkamata na nani? Na Petro, ili kesho amtoe, afanyeje?
Petro naye.
Amuue.
Amuue.
Wakati amefanya hivyo, Biblia inasema kanisa likakusanyika sehemu fulani, wakakusanyika, sema wakakusanyika, sema mikusanyiko, sema wakakusanyika.
Wakakusanyika. Mikusanyiko. Wakakusanyika.
Sio kila mtu akaombea nyumbani, wakakusanyika. Alafu wakamwomba Mungu kwa juhudi. Usiku ule ule, juhudi ile na mkusanyiko ule ukasababisha nini? Malaika wa Bwana akatuma akamtoa Petro gerezani, akufa. Wanajua nini kanisa linaweza likafanya endapo litakusanyika na kufanyaje na kuomba. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 25 hadi 31. Matendo 4:25 hadi 31. Maandiko yako wazi ya kwamba walipokwisha kumchapa Petro na Yohana viboko na kuwazuia wasimhubiri Yesu, waliporudi wakawapasha wenzao habari. Kumbuka walikuwa ni maelfu, kanisa lilikuwa linaongezeka kwa maelfu kila siku. Kwa hiyo wale, Biblia inasema wakakusanyika wote kwa nia moja. Wakafanyaje? Wakakusanyika, sio wakaombea nyumbani. Wakakusanyika kwa nia moja. Alafu wakaanza kuomba. Walipokuwa wakiomba, mahali pale walipokuwa pakatikiswa. Jaribu kufikiri, ABC wanaomba, TAG wanaomba, na wamekusanyika katika nguvu za Roho Mtakatifu. FPCT, CAG, nini nini, EAGT. Unaelewa namna ambavyo shetani anashindwa kufanya kazi. Aya, kuzuia mikusanyiko ya ibada. Kingine kitakachofuata, kuwakamata watumishi wa Mungu wanaopinga hila na mipango yao ili kuwatesa au hata kuwaua, kwenye mabano kuwapoteza. Kuwapoteza. Kuwakamata watumishi wa Mungu wa kweli wanaopinga hila zao kwa lengo la kuwatesa, kuwatisha, kuwaogopesha waache kuongea au kuwaua na kuwapoteza. Haya Yesu aliyasema, ameniambia Yesu, yataanza kutokea. Mwingine atasema mtumishi, na wewe be careful. Mimi haiwezekani. Mimi nilishakufa sifi mara mbili kama mkaa. Kristo akishakufa hafi tena, wala mauti haimtawali. Kumbuka maandiko yanasema tukafa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu zake zilizomfufua katika wafu. Mimi nilishakufa raundi ile aliyokufa Yesu. Alipofufuka nikafanyaje? Sifi tena mimi. Hakuna mshenzi, mnywa damu, muuaji anayeweza kuchukua uhai huu. Uhai huu nilionao, ninao kwa imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda na kutoa uhai wake kwa ajili yangu. Wagalatia 2 mstari wa 20. Si mimi ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai huu nilionao katika mwili ninao kwa imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu. Wagalatia 6:17. Tangu sasa mtu awaye yote asinitaabishe, kwa sababu ninazibeba chapa za Kristo Yesu mwilini mwangu. Tutaona. Ila wapo watakaosombwa. Kama una uhakika na Mungu, nyamaza zako kimya. Kwa sababu hata unabii kama huu ambao ni neno la Bwana nimeshasema, watu watakwambia unachochea. Wakati nimesema ni neno la Bwana na ni Mungu ameniambia, ili kesi yangu na Mungu, kama nadanganya siku ya mwisho sitakwenda motoni. Haya, angalia. Kingine, kuwatisha au kuwanunua watumishi wa Mungu ili waungane na hizo ajenda. Kuwatisha au kuwanunua, tutakufutia usajili, tutakunyang'anya passport, utasafiri nje, tutakufanya hivi, tutazuia, tutafanya nini, tutakuchafua, tutakutengenezea skendo ya uongo. Basi mtu anasema hayo yote ya nini wakati nina uhuru wa kwenda kuhubiri barabarani na kurudi nyumbani kalala? Kwa nini nitafute matatizo? Haina shida. We, kila mtu atajijua. Anajitoa. Namba tatu kubwa, mpango wa tatu au ila ya tatu nyuma ya uviko, kwa mjibu wa Bwana Yesu alivyoniambia leo alfajiri. Tulikuwa tunapaswa kuja hapa saa 11. Mimi sijaja saa 11, nimekuja hapa saa 1:30. Ule muda nilikuwa nimenogewa.
Na maono ya Bwana. Kwa hiyo nikawa nataka nipate detail. Ndio maana nimekusanya vizuri nikaja kuandikia hapa. Jambo la tatu, kulirudisha kanisa chini ya utaratibu wa dunia na sio mamlaka ya Kristo na neno. Ajenda ya tatu. Haya mengine ni yako ndani ya namba 2 kubwa, kuzuia mikusanyiko ya ibada. Sasa namba 3 kubwa ni kulirudisha kanisa chini ya utaratibu wa dunia na sio mamlaka ya Kristo Yesu na nani? Na neno lake. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Warumi 12:2. Maandiko yanasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanye upya kwa ugeuzi wa nia ya nafsi zenu, mpate kuyajua mapenzi makamilifu maarafu yaliyo nini? Mema, na ya kupendeza ya Mungu. Mapenzi makamilifu mema ya kupendeza yako kwenye Biblia, yapo nje ya Biblia ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, neno la Mungu. The will of God is the word of God. Unapoanza kupelekwa nje ya neno la Mungu au ufanye kitu ambacho neno la Mungu lina stand, neno la Mungu lishasema suluhu, alafu ukahamishwa nje ya suluhu hiyo, tayari umefuatisha namna ya nini? Ya dunia hii. Ndio tunakofika. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15. Neno la Mungu linasema msipende dunia wala mambo yake, kwa maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Na dunia inapita na tamaa zake na mambo yake, lakini yeye amwaminie Mungu anadumu hata milele. Sasa tunaposema kuhusu dunia inakwendaje, dunia ilipofika hasa kwenye hili swala la uviko na yanayokuja mbele mengine, dunia ukianza na Wakristo, Waislamu, waabudu shetani, hata wasioamini Mungu wanaitwa atheist. Atheists. Akina Mark Zuckerberg, wamiliki wa Facebook na WhatsApp na Instagram na wengine wengi, wote ambao hawaamini Mungu, wanakuambia mimi siamini Mungu, Mungu hayupo, hakuna kitu kama Mungu. Mungu ni wazo tu watu wamelianzisha. Hao watu wote pamoja na Wakristo, maaskofu tuliowaamini, wachungaji tuliowaamini, mashehe tuliowaamini, wote wanaungana kwenye hili. Yaani hapa hakuna mpinga, hakuna cha aliyekuwa Mkristo, Muislamu, mpagani au asiyeamini katika Mungu. Watu wote dunia inaongea wimbo mmoja sasa hivi. Tuliobaki wachache tunaonekana tunapinga juhudi, tunaonekana tunapinga maendeleo, tunapinga ustawi, tunapinga uzuri wa mema yanayokuja, which is not right. Tangu lini Mungu akatupa akili tofauti tofauti alafu tunataka tufikiri sawa sawa? Sitakuwa ni ujinga. Kila mtu anajua kufikiri tofauti. Akili zangu sio zako, za kwako sio zangu. Wewe ukianza kufikiri kama mimi, maana yake wewe hupasi kuishi, wewe ni kopi yangu, kufa ili mimi nibaki peke yangu. Kila mtu akifikiri ni sawa na wewe, maana yake huyo mtu hafai kuishi kwa sababu tayari kuna wewe original. Hatuwezi kufikiri kama WHO kwa sababu WHO ni mtu mmoja mmoja, wawili watatu wako ndani ya shirika la afya duniani. Mawazo ya watu wawili watatu haiwezi kuwa mawazo ya dunia nzima. Dunia nzima haiwezi kuongozwa na mtu mmoja. Ndio maana kuna nchi za kifalme zina mfalme mmoja mpaka anakufa. Sawa? Na kuna nchi za kidemokrasia zinazofanyaje? Zinazopiga kura kila baada ya miaka 4, miaka 5 kuonyesha kwamba sisi ni tofauti. Ndio kuna nchi ambazo ni za kidikteta, rais yuko mwaka wa 32 madarakani na wananchi wanasema tuacheni na rais wetu tumempenda mwenyewe. Au hatuwezi kufanya lolote. Jamani mpindueni, hakuna, tuacheni. Ili kuonyesha kwamba sisi ni nini? Ni tofauti. Huwezi kutulazimisha tuone sawa sawa. Huwezi kutulazimisha tufikiri sawa sawa. Na Mungu ameruhusu huo utashi. Ndio maana hata shetani kule mbinguni alifikiri tofauti na Mungu. Akaamua kuasi. Na Mungu akaruhusu malaika wawe na uhuru, akafaulu kuchukua 1/3 ya malaika. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 12. Shetani alifanikiwa kukokota theluthi ya nyota za mbinguni, 1/3 ya malaika. Kwa sababu hadi mbinguni kuna uhuru wa kutofautiana nini? Mawazo. Hadi mbinguni kuna uhuru wa kutofautiana mawazo, na Mungu ameacha makusudi hiyo, ni haki, ili atakapohukumu siku ya mwisho, uliamua vibaya utakoma, uliamua vizuri ongera. Ndio maana wezi wawili walikuwa msalabani, Yesu katikati yao. Mmoja alitumia uhuru wake kuchagua Yesu, Wa pili alitumia uhuru wake kumtukana, na wote walipata matokeo tofauti. Mmoja alikuwa na Yesu usiku ule ule peponi, leo hii peponi. Wa pili alikuwa motoni siku hiyo hiyo. Uhuru. Dunia haiwezi kufikiri sawa sawa. Hatuwezi wote tukafikiri solution moja. Hiyo sio dunia. Tunakuwa tumegeuka kuwa kompyuta sasa. Kompyuta ndo ambazo zote zinafikiri sawa sawa. Icon inafanana, icon ya Facebook ni kote dunia inafanana, ya Google inafanana, ya wapi? Hizo ni kompyuta. Hata sare za jeshi zenyewe hazifanani. Ya JKT haifanani na jeshi la JWTZ, haifanani na ya FFU, haifanani na ya traffic, haifanani na ya magereza. Unataka akili ndo zifanane? Kwa hiyo moja kati ya hivi ni kulazimisha watu wawe uniform. Dunia iongee lugha moja, dunia iimbe wimbo mmoja, dunia icheze mziki mmoja. Na mziki upi unajua unapaswa kuimba hapo? Wote waimbe sayansi na teknolojia. Sayansi, teknolojia, sayansi, teknolojia. Danieli sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa tatu, maandiko yanasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. No, okay. Anasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. No, maarifa, kwenye habari ya kuongezeka kwa maarifa.
Hapana. Anasema
Kwa sababu ya kitu gani? Danieli 12 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa tatu anazungumza kwamba maarifa yatafanyaje?
ya kwanzia mpaka watatu yataongezeka.
Yataongezeka. Sasa haya maarifa yaongezeki kwa ajili ya upande mwema tu, yanaongezeka kwa ajili ya kupushi ajenda ya shetani pia. Kwa hiyo taarifa zinasambaa kasi, vitisho, hofu, mashaka yanasambazwa kwa nguvu, na ajenda ya shetani inasambazwa kwa nguvu. Kwa hiyo sasa tuna lazimisha wote tuimbe wimbo mmoja. Teknolojia imekuwa, sayansi imekuwa, wataalamu. Lakini nataka ujue sio kweli. Ndio maana kuna watu walikuwa wanatengeneza yale manini, yale madawa sijui ya kutumia virutubisho, COVID sijui nini, rubida sijui rubido sijui nini, nyingine sijui nini, zote zile na zikawa zinasaidia watu. Wale sijui watu wa Madagascar wakatengeneza ya kwao, watu wakawabishia kwamba sio wenyewe, wakakataa kuipitisha. Mama mmoja Marekani, daktari Mnigeria mwenye asili ya Marekani, mwenye asili ya Nigeria Marekani, alieleza alivyoponya wagonjwa 500 wa COVID. Yeye ni daktari medicine doctor, aliwaponya kwa kutumia chloroquine, inaitwa amoxicillin chloroquine. Akasema watu wote 500 waliwatibia kwa chloroquine wamefanyaje? Wamepona wote, wamekuwa negative. Cha ajabu wa WHO akasema nyamaza, hakuna kitu kama hicho. Sio kitu kama hicho, njoo upime, njoo ujiridhishe. Dunia nzima ikifikiri kama wewe ulichofikiri kwamba wote solution ni maski, solution ni kutega bega. Sasa sote tutakuwa mazombi, hadi mtu mmoja akianza kutuongoza. Ndio maana Mungu ametupa akili tofauti. Kuna wanaotembea kwa baiskeli, kuna wanaotembea kwa pikipiki, kuna wanaotembea kwa magari, kuna wanaotembea kwa ndege, kuna wanaotembea kwa gari moshi, kuna wanaotembea kwa miguu, au sio? Ili kuonesha kwamba tuko tofauti. Dunia haiwezi kuwa uniform. Kingine sasa, kanisa litakapokubaliana na Yesu alikuwa ananiambia, naandika hapa, kanisa litakapokubaliana 100% na dunia inavyokwenda, baada ya hayo sasa, baada ya tukikubaliana na hili la teknolojia inayopita sasa hivi na ugonjwa wa uviko, tutalazimishwa kukubali uovu wote uliobakia. Ndio kitakachofuata. Si unaona wachungaji sasa hivi wanaunga mkono juhudi, wanataka kujisafisha mbele za watu, hawataki kusema ukweli na kusimama wakaeleza dukuduku lao, hawataki kusema ukweli, wamemwasi Yesu. Kinachokwenda kutokea, tutakwenda kulazimishwa uovu mwingine wote uliobakia. Uovu upi? Mapenzi ya jinsia moja, gayism and lesbianism, inakwenda kuwa kitu cha kawaida. Wataleta watu kanisani kwako kama ulivyokubali upande wa sayansi imeendelea na teknolojia imeendelea, twende na dunia inavyokwenda, ndivyo utakavyolazimishwa kanisani. Shoga asali, Kahaba asali au mtu anayefanya vitu vya ovyo ambavyo hata jamii haikubali nayo, wasali kanisani kwako, na uruhusiwi kuhubiri kinyume cha hayo wanayofanya. Ukihubiri kinyume chao, anaruhusiwa kukurekodi, anaruhusiwa kupeleka mahakamani kwa kumdhalilisha, kwa kushusha utu wake, na unashughulikiwa kwa sababu umesoma Mwanzo 19 habari ya Sodoma na Gomora akiwa kanisani. Kwa hiyo kosa lako inakuwa ni kusema habari za Sodoma na namna Mungu alivyowaua watu wa mapenzi ya jinsia moja. Kosa lako itakuwa ni kusoma kwenye wa Korinto habari ya kwamba bali warawiti na wafiraji sehemu yao ni katika moto. Atasema amenitisha, amenitisha. Kwa hiyo anakufungulia kesi mahakamani na unafungwa kwa kosa la kumtisha wakati hujamuita kanisani kwako, ila kwa sababu ulikubali tangu mwanzo wakati wanatuingiza kwenye mchakato huo wa unaanza 100,000 ukija kushtuka umeingizwa kwenye vyote, na hii utaweza. Tayari Uingereza, Marekani na nchi nyingi za Ulaya, makanisa ya Kipentekoste ya waliookoka yana bendera. Unakuta bendera za mataifa mbalimbali, alafu kuna bendera ya mashoga inaitwa rainbow, ambayo maana yake anasema sisi tunakubaliana ninyi wote mje msali. Kwa hiyo huku kanisani hawafundishi kuhusu dhambi, unafundishwa kuhusu upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu, Mungu anavyokupenda katika hali hiyo hiyo. Maneno ya hekima za kibinadamu yasiweza kubadilisha ndio yanayohubiriwa, yanayosemwa, motivations, namna ya kuwa mara 10 bora, halafu ongeza maarifa. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili, ongeza watu. Pointi ya tatu, tafuta siri kwa waliofanikiwa. Yaani ilikuwa kabisa ni motivation, ndio ibada hiyo imeisha. Alafu watu wanaimba wimbo mwamba wenye imara, ibada imeisha, tutoe sadaka twende nyumbani. No power, no life. Hakuna habari za Roho Mtakatifu na karama zake. Hakuna habari za watu kuvikwa uweza na nguvu. Hakuna kuongelea habari za Mungu, nguvu za Mungu zinazofungua mashoga, zinazofungua watoaji mimba, maraya wanaojiuza watoke. Hakutakuwa na huo uwanja. Ukijaribu kugusa huko, umegusa uhuru wa mtu kuwa anavyotaka. Kwa hiyo wewe uliyekubali hili lingine la kuunga mkono harakati za Uviko, jiandae kuwa na mashoga kanisani na uruhusiwi kumsema. Unaishia kulia tu. Kwa sababu si unajua kama ulivyoogopa hapa utaogopeshwa zaidi yatakapoanza hayo. Utoaji mimba. Alafu utazuiwa kutogusa au kuhubiri sehemu fulani za Biblia. Usihubiri mambo fulani, utaambiwa hubiri neema ya Mungu iliyo kuu. Hubiri upendo wa Mungu. Na ukihubiri hivyo utadaiwa unaingilia uhuru wa faragha za watu, unachochea uhasama, unagawa watu na unaondoa amani. Ndivyo watakavyokuambia. Unachochea uhasama, unagawa watu, unaondoa amani. Wewe sio mtu mzuri kwa ajili ya amani ya dunia. Sio mtu mzuri kwa ajili ya amani ya dunia. Sasa nilipokuwa nikiambiwa maneno haya, mimi wanapenda ushahidi. Yesu, nipe ushahidi wa maandiko. Inawezekanaje? Yesu akaniambia Mathayo 10:34 hadi 39. Mathayo 10:34 hadi 39. Mwingine atasema ameandika mwenyewe, hayo ni mawazo yake. Usijali, utakutana na aliyeniambia siku ya mwisho. Usijali, si utakutana naye. Mathayo 10:34 hadi 39. Mathayo 10:34 hadi 39 inasema hivi: msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Huyu ni nani? Mfalme wa amani anasema hajaleta amani. Mbona kama anajichanganya? Amesema amani yangu na wapeni. Niwapavyo mimi sio kama ulimwengu wapavyo. Yohana ngapi? 14 mstari wa 27. 14:27. Alafu leo hii anasema sikuleta amani. Msidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Yesu, mbona sikuelewi? Kwa Yesu unaitwa mfalme wa amani kwa mujibu wa Isaya 9:6.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Tutaanza wa nyumbani mwake, tunaanzia level ya kanisa. Unaleta neno la Bwana kama lilivyo ambavyo Mungu amesema useme. Mtu anakuja anaanza kupinga, anajaza comment pale chini. Unajua kabisa adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Unahubiri neno, unaeleza ukweli, anaibuka mhubiri mwingine Jumapili anahubiri ulichohubiri kinyume chake. Wala usijali, adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Huyu ni Yesu. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Huyo ni Yesu. Kwa hiyo Yesu akuleta nini? Amani. Na akalikumbusha ule unabii wa Mathayo 24 ya kwamba saa inakuja ambayo wawauao watafikiri ya kwamba wanamtolea Mungu ibada. Tumeondoa tatizo. Mtu ambaye alikuwa hataki watu waongee lugha moja, tumemuondoa. Kumbe wasijue wametimiza unabii. Haya, tunaendelea. Ukikataa tena, ukiwakatalia, utafungiwa mitandao ya kijamii au aina ya jumbe hazitaruhusiwa kuwekwa mitandaoni au zitaondolewa mitandaoni. Utafungiwa mitandao. Watakwambia Dickson, tumekufuatilia tangu umeanza kupost Facebook, watu wanakulalamikia. Kuanzia leo akaunti yako ya Facebook imefungwa, hutatumia Facebook na wala uruhusiwi kujiunga na kwa njia nyingine. Umeona? Wameshaanza. Kuna video ukiweka sasa hivi wanaiondoa wao, wanakuandikia ujumbe kabisa, video hii haina taarifa zilizokamilika za kutosha. Kwa taarifa za kutosha wewe unazipanga wewe au anazijua aliyeweka. Akiweka mtu anakata viuno, hiyo haina shida. Akiweka mtu anazini heksi, hakuna shida. Hawezi kusema kuna watu hawapendi kuona uchafu. Wana hiyo haina shida. Ila weka kitu ambacho hakiendi na ajenda zao. Wanakilimiti, wanakifunga, wanakizuia kisiende. Unaona? Nitakupa mfano hai. Mtumishi wa Mungu marehemu TB Joshua alikuwa na watu wanaomfuatilia mitandaoni milioni 250, milioni 200, milioni 2.5, sorry, milioni 2 na laki sita, milioni 2 laki sita. Walio subscribe, sio wanaomfuatilia, walio subscribers. Achana na wale, yani hao ni walio ambao kila akiweka video lazima apate nini? Taarifa. Au ni mbali ya wale ambao tulikuwa tunaangalia bila kusubscribe. Kosa lake lilosababisha afungiwe ni kwa sababu aliombea mabinti wawili kutoka Marekani waliokuwa wanajeshi, ila ni wasagaji. Akawaombea, nguvu za Mungu zikawafungua, wakarudi na ushuhuda ya kwamba kila mmoja ameacha na kila mmoja ameolewa. Wakasema onyo la kwanza. Akaenda sijui Indonesia, ilikuwa ni wapi? Colombia. Akaombea kijana mmoja aliyekuwa amejibadilisha jinsia, transgender, amejibadilisha, ametoka mwanaume amekuwa mwanamke, ananunuliwa, watu wanamlala. Kwa hiyo akamuombea, alipomuombea akili zikarudi sawa, akajua mimi ni mwanaume, sipaswi kuendelea na uchafu. Akamsaidia gharama, akarudisha, akafanyia upasuaji kuondoa yale mambo ya kike kike, akarudi kuwa mwanaume kweli kweli. Wakasema hapana, wameingilia uhuru wa mtu. Wakafunga, wakaifunga YouTube yake. Mifano mingine ni Prophet Emmanuel Makandiwa. 2015 alitabiri kuhusu corona kabla haijaja, na akaeleza itaanzia China. Watu watafikiri itaishia China, itasambaa dunia nzima. Watu watakuwa nafikiri kwamba sisi tuko salama, haituhusu, iko mbali. Mwisho itaanza kuwa tishio kila mahali duniani. Ajenda nzima akaiexpose kwa unabii miaka 4 kabla corona haijaja. Hiyo prophecy imeshatolewa YouTube. Wanakuambia hakuna, yaani maneno ambayo yanachochea watu wawaze vibaya kuhusu afya zao na uhai wa watu. Unasikia maneno haya? Video nyingi za Pastor Chris Oyakhilome wa Loveworld, Beloved, Believers Loveworld, Christ Embassy zimetolewa kwa sababu alizungumza mambo yanayohusu ajenda yao hatua kwa hatua kabla hazijaja mpaka zote zimerudiwa, yani marudio. Sisi ambao tulikuwa tumezisave pembeni tunaona kila kitu alichosema kinatokea, kila alichosema kimetokea na vinavyokuja vinaelekea kutokea. Haya, kingine, hautaruhusiwa kuingia nchi fulani kuhubiri kwa sababu ya msimamo wako kuhusu ushoga, usagaji na chanjo. Hautaruhusiwa. Yesu aliniambia kama watu wanafikiri kwamba hawa si kuna wengine wamesema Yesu alisema tukapeleke injili kila mahali, kwa hiyo tunachanjwa tupeleke injili. Itafika wakati sasa sio injili tu, sio chanjo tu, utakuwa unaulizwa na kigezo kingine, unaamini mashoga wana haki ya kubaki kuwa mashoga? Unaamini kwamba usagaji ni kitu cha kawaida na ni haki yao? Ukisema ndio, ndio, haya nenda kahubiri, pita. Ukisema hapana, ni kinyume na mapenzi ya Mungu, hairuhusi, uendi. Au unasainishwa, sitaongelea ushoga, sitaongelea usagaji, wala sitaongelea mambo kama hayo, nitaongea vingine. Endapo nikikiuka nikaviongelea nichukuliwe hatua, najisainisha pale. Ndiko tunakokwenda. Haya, utasainishwa fomu za kukubali ushetani, fomu ili uweze kuingia kwenye hizo nchi za watu. Si unapenda vya bure? Si unapenda vya bure? Nimekumbuka kale kwa wimbo kabisa. Unapenda vya bure, vya bure, ewe dada, unapenda vya bure, vya bure. Sasa wapo wachungaji wanapenda vya bure. Watumishi wa Mungu wanasingizia kwamba wao wanataka kapeleke injili kila mahali. Subiri uone. Itakapokuja kukubali ushoga utaona, utakubali utakataa. Na wakati wameshakuwekea dude begani huko kwenye registration ya dunia, database ya dunia. Sasa namba nne kubwa. Namba nne kubwa. Nini kiko nyuma ya chanjo kiroho? Nini kiko nyuma ya chanjo kiroho? Nini kiko nyuma ya chanjo kiroho? Sasa uwezi ukaja ukaniambia mtumishi acha kuongea hivyo. Kiroho wewe, serikali sio ya kiroho. Wataalamu wa afya sio wa kiroho, ni wa kibiolojia na nini? Na kifamasia, kifizikia, kifamasia, sijui kinininia, wanajua wenyewe, kibiolojia, zoolojia, botania. Kwa hiyo wewe sio wa kiroho hia. Sasa mimi naongea kiroho hia. Yesu alichoniambia kuhusu chanjo. Cha kwanza naanza na kisayansi. Kisayansi imeshasemwa, wataalamu wenyewe wamesema kwamba chanjo si nini? Si tiba. Chanjo si tiba. Haitibu COVID. Hiyo wamesema wao. Sio Tanzania tu, kila mahali duniani. Mbili, wamesema chanjo ni kinga, lakini sio kinga ya uhakika kwa sababu bado inafanyiwa majaribio. Ni kinga lakini haijawa na uhakika sana. Na ukitaka kujua kwamba sio ya uhakika sana ni kwa sababu kirusi kikibadilika, kimutate, kitengeneza variant, unakufa kama wengine. Haya, kingine wakasema unaweza kupata maambukizi tena hata kama ukichanjwa. Wakasema tena unaweza kuambukiza wengine hata kama ukichanjwa. Alafu kingine, hata ukichanjwa utaendelea kuishi na maski maisha yako yote ili usiambukize wala kuambukizwa. Kingine, hauruhusiwi kwenye mikusanyiko, social distance inapaswa kuendelea. Unapaswa ku maintain social distance kwa sababu utaambukiza au kuambukizwa. Kwa hiyo lazima uendelee kukwepa. Haya, kingine, kirusi kigeuka kinaweza kukuua. Hilo liko wazi. Tumeona Uingereza watu waliochanjwa wamekufa wengi pia, kama ambavyo wanakufa ambao hawajafanyaje? Hawajachanja. Wanakufa waliochanjwa na wasiochanjwa. Haya, utaishi maisha yako yote yaliyobaki kwa kuchanjwa. Kwa nini? Kwa sababu kirusi kibadilika, Kitakuua. Ili kisikuue inabidi uchome aina mbili za vitu vya kuingizwa mwilini. Moja, kuna kitu kinaitwa booster ili kuongezea uwezo wa kinga yako kupambana, au itabidi uchanje chanjo mpya kabisa iliyotokana na kirusi kipya kilichopatikana. Hayo ni mambo ya wataalamu, walisema wao, na taarifa zote za hivyo ziko wapi? Mitandaoni, ziko kila mahali. Muulize yeyote kama anazikataa, hakuna anayekataa. Sasa hadi hapa COVID-19 haiwezi kuzuiwa na nini? Na chanjo. Tumemaliza. Sasa nini kiko nyuma ya chanjo kiroho? Moja, kusajili watu wote wa dunia wawe kwenye database moja, ili anapokuja mpinga Kristo iwe rahisi kuitawala dunia. Kwa mfano, ikitokea nchi fulani imefanikiwa kuchanja raia wake wote, hiyo nchi ndio itakuwa nchi ya kwanza kumilikiwa na mpinga Kristo duniani. Ndio itakuwa imefanikiwa na itashangiliwa kwamba imefanikiwa, lakini kwa lugha nyepesi imefanikiwa kujimilikisha jumla chini ya atakachoamua mpinga Kristo bila kupinga. Mbili, kukamata uchumi wote wa dunia na kuweka chini ya serikali ya mpinga Kristo. Hiyo ni moja kati ya kilichoko nyuma ya hii kinga ya COVID. Iko hivi, serikali zote zitawekwa chini ya utawala huu wa mpinga Kristo au utawala wa kidunia, tunaita global leadership, global government. Yaani vile serikali vyote, sio ka serikali ka Rwanda, ka Kenya, ka Uganda, ka Tanzania, watawekwa wote chini, hawatakuwa na maamuzi yao. Unakuwa ni kweli wewe ni rais Tanzania, lakini wewe pia ni mtu wa kawaida mwenye kupewa maelekezo na maagizo. Unaambiwa kwa hali iliyoko Tanzania, funga nchi, lockdown. Unasema sasa nitafanyaje? Acha nifunge. Unagombana na raia wako, wanakuchukia. Muda wa uchaguzi ukifika watakutoa madarakani kwa sababu tu ulisikiliza wakubwa. Kwa hiyo naona unakuwa sio mkubwa wa mwisho, una wakubwa. Kwa hiyo serikali zote zinatishwa chini ya serikali moja isiyojulikana. Kwa sababu duniani hakuna serikali inayotawala serikali. Yaani hata Umoja wa Mataifa hautawalagi serikali. Lakini kuna kakitu ambako sio Umoja wa Mataifa kameshatengenezwa ambako kanaziendesha serikali za dunia. Hako kakitu watu wanafikiri ni kakitu tu kwa sababu sio rasmi. Wala wangesema ni G8 ndio inayotawala dunia tungeelewa. Sio G8 wala sio G5. Ni nani? Ni kakundi fulani ka watu fulani wa mawakala wa shetani, elites, watu wenye mafanikio, wanaomiliki mitandao, wanaomiliki internet, wanaomiliki nini, wanaomiliki taarifa za wa viongozi za dunia, za wale wanaomiliki asilimia kubwa ya uchumi wa dunia. Kitakwimu, asilimia 90 ya uchumi wa dunia unamilikiwa na asilimia 10 ya watu. Hao ndio wanaitwa elite. Alafu asilimia 10 tu ya uchumi wa dunia ndio iko kwa maskini asilimia 90 ya dunia. Kwa hiyo hao wachache wanaomiliki hela, mabilionea wote wa dunia walioko nchi zote, walioko nchi zote Afrika, walioko nchi zote Asia, wale wana umoja wao. Mabilionea wote duniani wana umoja wao, kama ulikuwa hujui, wana umoja wao ambapo kila anayefuzu kuwa bilionea ana join. Hao ndo wana umoja wao, watu wa maana duniani. Na wanatoaga hata tuzo, zinaitwa tuzo za watu wenye ushawishi. Watu wenye ushawishi. Utasikia kijana mwenye ushawishi Afrika top 10 fulani na fulani wameingia kutoka Tanzania. Hao wote wanawatia moyo ili wawajoin. Unasikia mwanamuziki fulani kaingia, mwanasiasa fulani kaingia, mfanyabiashara fulani kaingia kwenye top 10 au top 50 ya watu wenye ushawishi. Usifurahie ukiingia, maana yake wewe ni moja kati ya watu ambao watakutumia kama toilet paper kwa ajili ya kueneza ajenda zao. Kama ni mwanamuziki, itabidi wewe ukisema mimi nimekubaliana labda na mwelekeo wa dunia kuhusu UVIKO, maana yake mashabiki zako wote wasiojua kufikiria watasema huyu kama kakubali, sisi nani tusikatae. Kwa hiyo tayari umepoteza roho za watu na Mungu atakuhukumu kwa ajili ya huo upumbavu wako siku ya mwisho. Sema mimi mwanasiasa fulani ukashawishi watu wakaenda Wakaingia upotevuni. Mungu atakuhukumu siku ya mwisho. Itakufaidia nini kupata yote hayo na mwisho wa siku ishie kwenye moto wa milele? Sasa hao watu na umoja wao huo ndio wanaotawala serikali za dunia. Sasa ukipinga wewe kama rais, wewe kama serikali ya nchi fulani, unawekewa vikwazo, vikwazo vya kiuchumi. Hamruhusiwi kusafiri kwenda nje, ndege zenu zisiende kokote, wala watalii wasije kwenu, wala msipate misaada. Kwa hiyo mnaanza kuwa na hali ngumu kama ya Zimbabwe waliokuwa nayo, au walivyokuwa wametishiwa Uganda, kwa sababu wamesema Museveni amesema tukubali ushoga, wakasema ndege zenu haziruhusiwi kuja huku Ulaya, wala sisi zitakuja kwenu, hataleta misaada. Museveni akasema isiwe tabu, tunyenyekee chini ya mkono wa deshi usio hodari. Au ukikataa, mbali ya kwamba watakuzoroteshea uchumi, cha pili watakutengenezea maadui wa ndani, maadui wa ndani. Unakuwa na watu waliowaweka ambao wanawalipa, moja wakuchafue, mbili waeneze uongo na ubaya, ili ifike mahali watu wakuchukie, watu wakuone ufai. Na haya yametokea hata Tanzania. Rais mmoja ameshaondoka duniani, watu walimwandama wakati wa uhai wake sana. Baada ya kufa watu ndio wanakuja kujua vingi havikuwa ukweli, lakini mmeshapoteza kitu kizuri. Majuto ni mjukuu. Kwa hiyo ukikataa unatengenezewa zengwe, unakuwa na wapinzani wa ndani kwa ndani wanaokupinga, wanaokuzushia. Alitaka kuniua, alitaka kunipiga risasi, amenipiga risasi 27, sikufa. Yote hayo watu wanapotea, watu wanafanyaje? Hey, ili ionekane kwamba wewe, ili dunia ikushughulikie. Haya, na ili nchi zitawalike kisiasa, na hata ikiwezekana vita za wenyewe kwa wenyewe zifanyeje, zitokee na uondolewe madarakani. Wako tayari kusponsor hata makundi ya ugaidi ndani ya taifa ili uondolewe madarakani, waweke mtu wa kwao atakayepitisha cha kwao. Wako tayari hata kuleta wa kwao, makomando wao. Kwa mfano labda itokee labda kuna shida imetokea, labda sijui Kibiti, kuna watu wanapambana na wanajeshi na polisi. Wako tayari kuleta wa kwao, makomando wao. Wako tayari kuleta watu wao kuwafundisha watu wao. Haoni shida. Haya ndio mambo yalikuwa yanaendelea kule Angola wakati wa Savimbi, Jonas Savimbi na UNITA, ndio yanayoendelea kutokea ukileta ujuaji. Haya, kuuawa kwa viongozi wote ambao wanapinga mipango hii ya kishetani, wawe wa kiroho, wawe wa kisiasa, wawe ni watu wenye ushawishi wa kiuchumi. Ukikataa tu unalala yoo. Unafanyaje? Unalala yoo. Haya, pesa na malighafi za nchi zinawekwa chini ya utawala wa mpinga Kristo. Pesa na malighafi za nchi zote zitawekwa chini ya utawala wa nani? Wa mpinga Kristo. Utaniambia kivipi? Sikiliza, tumeshaambiwa kuhusu chanjo. Chanjo sio tiba ya kudumu. Kirusi kinabadilika mara nyingi kiwezavyo. Kibadilika, chanjo imepoteza uwezo. Kwa hiyo hii ya kwanza utapewa bure, makusudi kabisa, ili asiweko mtu mwenye kinga ya asilia ya kuweza kufanyaje, kupambana yenyewe. Kwa hiyo tutaanza kuwa tunaishi hivyo kama teja ambavyo hawezi kuishi kwa dawa za kulevya, bila dawa za kulevya. Kwa hiyo ikija kirusi kipya, inabidi serikali itenge asilimia kubwa ya bajeti yake kuwanunulia raia wake nini? Tiba, ili wasife. Kwa hiyo maendeleo yatakuja lini sasa? Hayatakuwepo, mtazidi kuwa mategemezi. Au mkikosa hela mnabadilishana, wanaambia tupe labda migodi fulani tuchimbe kwa miaka 50 ili sisi tuwape msaada wa kiafya kwa miaka 5. Inabidi ukubali, utafanyaje? Wanachukua dhahabu zenu zote, nyie mnaendelea kupona, msife. Haya. Kwa hiyo kwa njia hiyo tayari uchumi unakuwa umekandamizwa. Ununuzi wa hizo tiba mbalimbali, tiba hizo za kisasa, hizo za kiteknolojia, tiba za kiteknolojia, ili utakuwa endelevu hasa kwa mataifa ambayo wamefanikisha zoezi la kutufanya wote tufuate sayansi. Watu watakuwa hawana uwezo wa kuishi bila sayansi, bila sayansi. Nafikiri nikisema sayansi unaelewa. Naongelea sayansi. Ehe. Watu watakuwa hawawezi kuishi bila sayansi.
Sayansi.
Kwa hiyo Kwa sababu kirusi kinacheza cheza, lazima tuongeze sayansi, tuishi kwa sayansi. Kwa hiyo hera hii, kwa mfano nilisikia dozi moja ya Pfizer ni 45,000, ikapanda, imepanda, imefika 55,000. Sasa tuchukulie kwamba kila Mtanzania milioni 60 tunapaswa kupata tiba. Tumeshapata ile ya kwanza ya bure, tunaanza, inabidi tuendelee kuishi hivyo. Zidisha mara hiyo hela. Kila mwaka inatoka kwenye bajeti ili kuhakikisha tunaishi. Sio ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda na tunakwenda uzima wetu. Ile ya Matendo 17:28. Ndani ya sayansi tunaishi. Ndani ya sayansi tunakwenda. Ndani ya sayansi tuna uzima wetu. Kwa hiyo utauza rasilimali zako zitaisha. Lakini kingine, itatumika kutengeneza mazingira mapya yanayoandaa dunia kwa ajili ya mpinga Kristo na chapa yake. Itatumika kuandaa mazingira mapya yanayoandaa kudhihirishwa na kufunuliwa kwa mpinga Kristo na chapa yake ya 66. Tayari kuna vikao vinaendelea sirini vya kuanzisha dini moja na siku moja ya ibada duniani. Watakwambia Mungu si mmoja, kwani tupishane? Kwa hiyo siku ya ibada moja anatangulia Mkristo, anasalisha Kristo. Anafuatishwa dini nyingine, anasalisha kwa dini yake. Anasalisha mwabudu shetani, anasalisha kiibani kake. Kwa hiyo wote mmekusanyika hapo, mkimaliza siku ibada imeisha, ni hiyo siku tu, nyingine zikachapeni kazi. Ndio mtajua sasa. Na kwa sasa tayari ukitaka kujua kwamba tayari mfumo umeanza kutengenezwa, kuna kitu kinaitwa umoja au kamati ya amani, kamati ya amani ya wilaya, kamati ya amani ya wilaya, kamati ya amani ya kitaifa. Katika hiyo watu wa imani tofauti tunafanyaje? Tunakusanywa. Ukiangalia kwa juu, nia ni njema kwamba tuendelee kupendana, tusiwe na mambo mengine, lakini haiishii hapo. Hao ndo watakaotuelezea vizuri kuhusu namna tunavyoweza kusali pamoja, kwa sababu atatuambia mbona kwenye vikao vyetu tukikutana au tukiwa tunataka kumuombea rais tumeandaa, huwa tunasali watu wa dini zote pamoja. Mbona inawezekana tukiwa tunamwombea rais ishindikane sasa hivi? Hapo sasa ndo utakapojua. Unaambiwa sasa ninyi wa imani ya Kristo mna nusu saa ya kusali, anzeni. Haya, baada ya nusu saa yenu wapisheni wafuate wenzenu, wapishe wafuate wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo yatakuwa ni masaa 6 ya ibada, lakini ya makundi 12 ya imani tofauti. Na unaruhusiwa ukishamaliza kusali ukiona uende sawa. Kwa hiyo kutakuwa hakuna nyumba za ibada za tofauti tofauti, kutakuwa na nyumba za jumla, tena serikali ndio zitakazokuwa zinazijenga. Jiandae, yajayo yanasikitisha kwa wale ambao hamtaki kukubali ukweli, na yanafurahisha kwa sisi ambao tumeshajiandaa. Sasa Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa 18 utaona ya kwamba atatokea mnyama, wanyama wawili, mmoja ni mpinga Kristo, mwingine ni nabii wa uongo. Nabii wa uongo ndiye atakayefanikisha zoezi la kutengeneza dini moja ambayo mwisho wa siku itakuwa inamwabudu mpinga Kristo. Moja kati ya sifa za hiyo dini ni kwamba mtu hataruhusiwa kuuza wakati wa hiyo serikali, mtu hataruhusiwa kuuza wala kununua wala kusafiri wala kukusanyika na kujichanganya na watu wengine isipokuwa na nini? Ana chapa. Chapa yenyewe hesabu yake imetajwa Ufunuo 13 mstari wa 11 hadi 18, 666. Mwingine atakwambia hiyo wala haina shida, ikifika hiyo tutakataa. Acha nikwambie kwa nini utakataa. Mwili wako hautakuwa na uwezo wa kukabili magonjwa. Umesharamba labda chanjo 8 hadi wakati huo, na tayari kutangia hapo unaogopa kifo. Ulishindwa kujisimamia kabla haujaingiziwa. Kwa hiyo sio kaniambia utajisimamia ukiwa umeshapigwa chanjo 8, kwa sababu riski ni kubwa zaidi. Kwa hiyo sasa kitakachotokea wakikwambia ili uishi, na sio tu uishi, ili tukupe maisha bora, usifanye kazi, unakula kama mtu ukiwa nyumbani, unapata kila kitu. Ukioa tunakutolea mahari na kila kitu, tunakupa mtaji wa kwanza biashara, tunakusaidia kila kitu. Yaani wewe utakuwa unaishi maisha ya raha mpaka unakufa. Chukua hii, kwa sababu ukikataa utakufa.
Mwingine atakwambia mimi nitakataa hata kama safari niko tayari kukubali mchakato wa utangulizi. Niseme ile ya begani ya sasa hivi ni mapambano ya utangulizi. Mwaiko na zile ngumi. Atakuwepo Evander Holyfield na Tyson wanatangulia, wale wengine ma underground wanaanza kurusha zirusha ka pambano la 4, pambano la 6 mpaka ili wanatafuta muda ufike ile pambano kuu. Sasa ndo ndivyo ambavyo hivi vitegabega hivi vitegabega, nafikiri asikia yafahamu, vitakuwa vina lengo la kukuandaa kwa ajili ya pambano kuu. Hautaweza kwa sababu imani yako katika Mungu itakuwa imeshakufa. Utakuwa ni mtu wa teknolojia na sayansi, sehemu ya Mungu itakuwa imeshakufa ndani yako. Kwa hiyo utakachofuata utafuata bila kuuliza, na utaweza, na kuhakikishia utaweza. Utaweza. Wakisema watakao kataa tunawakata kichwa, utaweza wewe? Unasema cha kufia nini? Hapa ndipo zitakapotokea imani za uongo ambazo tayari zimeshaanza kufanya kazi. Kuna imani moja inasema wewe kazi yako mkiri Yesu tu. Ukishamkiri Yesu umepata wokovu wa milele usioweza kuupoteza. Kwa hiyo wakati huo hiyo imani itashika chati ya kwamba kwa nini ukatwe kichwa kijinga wewe? Yesu anapokelewa rohoni na wala sio kwenye mwili. Kwa hiyo hata ukipata 666 haina shida, kwa sababu Yesu anaangalia roho, haichapi kwenye roho, inachapa kwenye bega, inachapa kwenye kiganja cha mkono wa kulia au usoni. Kwa hiyo haina shida, haina tatizo, kwa sababu wokovu na imani viko moyoni. Kwa hiyo hauwezi kwenda motoni. Wewe huwezi kupingana na Biblia. Biblia inasema yote atakayepokea hiyo hatoingia. Ndo kwa heri mwalimu, haitawezekana kuingia mbinguni tena. Hata ukianza kuongeza mikesha, unakesha unaomba, hautaingia. Ulipaswa kukesha ili upate stamina ya kukubali hata kufa ikilazimu. Sio uanze kuomba Baba nibadili, Baba nirehemu, nitakata mkono. Utakata mkono, utakata. Kwa sababu kitu kitakuwa kimeingia hadi kwenye damu, kimeingia ndani. Utaweza kukata. Utakata kichwa. Umepigwa ya hapa. Wale ambao hawana usumbufu watapigwa mkononi, hawana shida, wanajua hawa hawana shida. Mrokore Askofu Kabigumila, ukija unapigwa ya hapa, ili ukitaka kuitoa inabidi ukate kichwa sasa. Utakata kichwa, kata kichwa kwanza umejiua, kata kichwa ndio utajua sasa. Mrokore utakuwa unapigwa ya hapa. Ili iwe ndio kwa heri mwalimu. Milele umepotea milele, unapotea milele. Potea milele. Unapotea milele. Haya. Sasa mtu atasema sasa inahusianaje na harakati za uviko 19? Inahusiana kwa sababu angalia, uviko ni testing. Ni test, ni sample kuona kwamba watu wako tayari kiasi gani kwa ajili ya 66. Ndio maana unaona uviko inacheza na maeneo yale yale ambayo 66 itacheza. Uruhusiwi kusafiri kama una nenda pale uwanja wa Mwalimu Nyerere pale, unataka kwenda nje. Safari yote ya nje hata kama ni Kenya, na Kenya wenyewe hawajakuuliza chanjo. Serikali na utaratibu ulioko pale lazima uoneshe. Tukitoka hapo, fikiria kabla ya tarehe 1 mwezi wa 8, serikali ya Ufaransa ilisema kufika tarehe 1 mwezi wa 8 hakutakuwa na kuuza wala kununua kama hujafanyaje, hujachanjwa. Hautaweza kuoa wala kuolewa kama hujafanyaje. Hautaruhusiwa kuingia kuangalia mpira, kwenda kwenye seta za movie kuangalia movie na wenzako. Hautaruhusiwa kujichanganya, hautaruhusiwa kutembea kwenye magari ya public kama hujachanjwa. Hutaruhusiwa kwenda sokoni kama hujachanjwa. Uingie supermarket kama hujachanjwa. Uruhusiwi kutoka nje na kuchanganyika kama hujachanjwa. Hapo sasa, unless una kadi ya kuchanjwa au una nini, au umetesti masaa 24 yaliyopita kwamba we ni negative. Na kipimo cha COVID hapa Tanzania nafikiri ni dola 100, kama sio kama 250,000 hivi. Hivi wewe kila siku utakuwa unatoa 200,000 ili upime uridhike kwamba una negative, utoke ndo kaende sokoni kununua vitu. Utembelee hiyo kesho, unatakiwa tena utoe ripoti ya kesho. Mtu ataweza? Kitakachotokea atabidi akubali. Sasa ukiweza kukubali sasa hivi, tayari wanasema huyu tunamjua shida yake huwa ni njaa.
Ukimtishia kula tu, ukimtishia kwamba namfukuza kazi, atakubali. Kwa hiyo sasa wakati huo pia watakutishia hayo hayo na utakubali. Sasa hivi sababu yote ambayo utaitumia sasa hivi kujitetea kwamba nimeamua kukubali ili watoto wangu wasife njaa, na wakati watoto wako watatakiwa wasife njaa. Wakati watoto wako watabidi wasome chuo, wakati watoto wako itabidi wapate scholarship, itakuwa yale yale. Kwa hiyo jaribu limeanza sasa hivi. Huu ni mtihani wa majaribio kabla ya kwenda final zile za zenyewe. Kuna mitihani ya wiki, mitihani ya mwezi ndio hii, na kuna ule mtihani wa mwisho wa taifa unaitwa sita sita. Kwa hiyo tayari watu wanakuwa conditioned kujiandaa na yajayo yanayosikitisha. Haya, huendi kwenye ibada bila chanjo. Yaani maandalizi itafika mahali huendi ija, huendi Israeli kuiji wa Kristo, huendi bila sita sita. Narudia tena kitu ambacho Bwana ameonya ni kwamba ile elimu ya uongo ya kwamba uokovu ni wa moyoni, ni wa kiroho, kwa hiyo ukipigwa sita sita haikuathiri, huwezi kupoteza wokovu. Hiyo injili ya uongo itasambaa wakati huo, watu watapata umaarufu kwa sababu ndo watu watakuwa nataka wasikie maneno mazuri yanayowatia moyo katika upumbavu, ili waiache imani ya kweli. Huku wanaonekana kama wanafaraja, lakini mbona tunakusanyika tunaimba mapambio yale yale, nyimbo zile zile, Yesu yule yule, tunaabudu, tunanena kwa lugha, sisi zitakuwa za wapi? Maana Roho Mtakatifu atakuwepo tena. Sasa unaona, kwa hiyo maandalizi yameanza. Mtu anakuambia ukishaipokea neema ya Mungu hata ukizini haina shida. Ukishaipokea neema ya Mungu hata ukiiba haina shida. Wokovu hauamriwi na matendo, si kwa matendo ya sheria. Mtu awaye yote asije akaje. Wanatafsiri yale maandiko vibaya, wasijue kwamba maana ya matendo ilikuwa inamaanisha kwamba sio kutoiba kwako kunasababisha uende mbinguni. Hata kama uibi ufanye chochote, matendo yako ni mema, kama una Yesu uende mbinguni. Ila kumpokea Yesu hakuondoi nafasi ya hayo matendo mema. Hilo ni jambo la muhimu sana, lijulikane na lieleweke. Sasa hizi imani za neema neema hewa, neema neema hewa. Na mimi nilikuwa na marafiki zangu wengi, wengine nimesha unfriend, wazee wa neema nimesha unfriend, mengine nimeyablock hata nisione hata status zao. Tayari hawa ndio wanaotuandaa kwenda kule. Hii imani inachukua watu wengi sasa kwa kasi. Haya, tuendelee kidogo nimalizie. Haya, hutaruhusiwa kuuza wala kununua, hutaruhusiwa kuoa wala kuolewa, hutaruhusiwa kukusanyika, hutaruhusiwa kujichanganya na watu bila chanjo, hutaruhusiwa kwenda kwenye mechi ya mpira, masokoni, madukani, usafiri wa ndani, mikutano ya Injili, ibada na kadhalika. Dunia ikikubali kupitia chanjo, kigezo hicho hicho cha kupata hiyo chanjo kitatumika kupitisha sita sita baadaye. Hofu ya kufa ambayo inakufanya sasa hivi utege bega, ndio hiyo hiyo itakusababisha wakati sasa ukikataa, wakati watakukata kichwa, watakupasua na risasi. Kwa hiyo itabidi ukubali, kwa sababu unaogopaga kufa tangu zamani. Unapenda kuiokoa roho yako, utaipoteza. Kupata mahitaji ya muhimu. Sije nikafa hata kama mimi watoto hawana hatia. Mungu anajua nimefanya hivi kwa ajili ya watoto wangu. Utakuwa na tofauti na mtu ambaye anakwenda kujiuza ili alete chakula nyumbani. Sasa mambo gani yatawapata waliochanjwa na wasiochanjwa? Kwa mjibu wa Yesu ameniambia leo alfajiri saa tarehe 9 mwezi wa 8. Si Jumatatu leo? Ehe, Yesu kaniambia haya maneno yote. Kaniambia hivi, watakao kataa chanjo akiwemo Dickson Kabigumila na wengineo ambao kwa kutumia hiari yao watakataa, na hata ikifika kuwa lazima watakataa. Tuko tayari kula majani, tuko tayari kufunga siku 7 kavu bila kula ili chakula kitoshe nyumbani. Tuko tayari kwenda mlimani na kula mizizi na kunywa maji tu, kwa sababu mfungo wa siku 21 na maji nimewahi kujaribu. Kwa hiyo sitashindwa, nitakunywa siku 21 na kunywa maji tu, na wakati huo Bwana ataniwezesha. Unajua tena kutakuwa na msaada wa Bwana kwa ajili ya wale ambao wameilinda imani. Kwa hiyo haina shida, mimi nimeshajiweka tayari, niko vizuri, niko tayari. Kwa hiyo hao waliokataa watakuwa na mateso makali, watawekewa vikwazo vya kiuchumi, utapata ajira bila hivyo, iwe serikalini, iwe kampuni binafsi au shirika binafsi. Utapata huduma za muhimu, utauza wala kununua wala nini, kama huna hujatega bega. Ni swala la muda. Mwingine atasema msiseme hivyo, bado kwetu ni hiari, ni hiari kwa muda, ni hiari kwa muda.
Kitakachosaidia ili isiwe hiari kwa muda ni kuomba ya kwamba kwenye mataifa makubwa machafuko yaanze, machafuko yaanze ya waliokataa kuchanjwa yaanze, waungwe mkono na ndugu zao waliochanja kwamba jamani, tuwaache hivyo. Wakiona mataifa makubwa yamegoma, na sisi mataifa membamba na mepesi tutabaki kuwa hiari hivyo hadi mpaka Yesu atakapokuja kuchukua. Alafu wale watakaobaki ndo watakaobaki na huo mziki. Lakini tusipoomba itaanza kwenye chanjo kuwa lazima, alafu tutaanza kuexperience mateso wale tuliokataa. Alafu tangu wakati huo mpaka Yesu anakuja kutunyakua kabla saa sita haijaletwa rasmi, sisi tutakuwa tunaonekana kama wahalifu, kama wauaji walioamua kuua jamii, wamejifunga mabomu kwa sababu wao ndo ambao wana virusi na wanaambukiza wenzao kirahisi. Waliochanja watatuchukia, serikali zitatuchukia, tutakuwa mnatafutwa kwa sababu wengine wote wako kwenye system, wewe hausomi. Hapo sasa. Sasa Yesu amesema nini? Nini suluhu kama hayo yote yatatokea kwa wale ambao tutakataa? Yesu amesema Ufunuo 2:8 hadi 11, ambaye inasemaje? Vumilia hadi mwisho. Vumilia hata kama itakulazimu kufa. Ndio alichosema Yesu. Vumilia hata kama kifo ndio itakuwa matokeo ya mwisho. Haina shida, vumilia. Wewe sio wa kwanza kwenda mbinguni kwa kukatwa kichwa. Petro alikatwa kichwa. Wewe sio wa kwanza kwenda mbinguni kwa kufa. Kina Stefano alikufa. Watu wengi wamefia imani. Yakobo alikatwa kichwa. Wewe sio wa kwanza. Watu wengine wametupwa kwenye, wengine walipelekwa katikati ya wanyama wakali wakaliwa. Wewe hautakuwa wa kwanza. Ni raha iliyoje! Maandiko yanasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wenye haki wake, ya wacha Mungu wake. Riaboshi ekelialabaya rekekatayalash. Kama isipotokea Bwana akatunusuru ikalazimika kupita huko, mimi nitakuwa ninaimba mwamba ulio imara wakati mnaniona niko live na nakatwa kichwa. Mwamba wenye imara kwako nitaji. Mimi sikani imani. Mimi sikani imani. Nimesha kwani nikilala usingizini wasife? Ukilala usingizi unakuwa umekufa. Au hujui? Kila anayelala usingizi anakuwa amefanyaje? Amekufa. Ndio maana unakuwa una uamuzi wa kufanya chochote. Ndio maana mtu anaweza kaingia chumbani usimsikie, usijue kinachoendelea. Ni huruma za Mungu tu anakuwasha tena. Kwa hiyo kama nikufa, nimekufa mara nyingi tangu nimezaliwa hadi hapa. Hata jana usiku nimekufa. Kwa hiyo shida iko wapi? Wewe unayeogopa kifo kwa sababu huna Roho Mtakatifu na uishi maisha matakatifu, ndio utakayejua ya kwamba tuliwahi kuwepo wanadamu katikati yenu, sio kwa wanadamu. Ufunuo 2 mstari wa 8 hadi wa 11. Watu ambao ulimwengu hakustahili kuwa nao. Ufunuo 2 mstari wa 8 hadi wa 11. Nahitimisha. Ujumbe wa Bwana lazima uishe, ufike kama ulivyo. Mwenye kusikia asikie, mwenye kukataa ajijue. Bwana akubembelezi. Ukiamua kufa ufe kwa shingo yako ngumu. Masokotalalia. Ufunuo 2 mstari wa 8 hadi wa 11, maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akafanyaje?
Akawa hai.
Haina shida, na mimi nitakufa alafu nitakuwa hai, kwa sababu Yesu ameshanionyesha uwezekano huo. That possibility is very rare, is very lovely. Kama Yesu alikufa na akawa hai, mimi ni nani nikatae kufa na kuwa hai? Yohana 11:25 hadi 26. Yesu alisema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Mtakuwa mnaona likaburi pale na nilitaja kwenye bango, ni mwaka wa pili sasa tangu tutoke. Haina shida, mimi nitakuwa zangu huko mbinguni nawaangalia na wahurumia mlioamua kusarenda. Na waangalia na waangalia nasema hii, nikiwa na JPM tunawaangalia tunasema hii, na wacheka. 2 na inasemaje? Yesu aliyekuwa amekufa lakini sasa alikisha akawa hai. Najua dhiki yako na umaskini wako. Ndivyo yani itakavyokuwa, atakuwa na dhiki na umaskini kwa sababu uchumi utabana. Lakini huu tajiri, tutakuwa matajiri wa rohoni. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio. Wasemao kwamba, kwa lugha nyepesi Wayahudi maana yake ni watu wanaosema ni Wakristo, wana wa Ibrahim.
Wale wanaosema nyinyi wajinga na ujinga wenu, najifanya nini nini, nakufa kipumbavu, wale watakuwa na tudhiaki huku nao wanashika Biblia, huku nao wanaimba umambo ulio imara, kwako nitajificha. Nini imefanya?
Mwanga.
Mwanga. Acha sauti inaendelea.
Yapotea. Okay.
Acha tu, hata kama mwanga umefifia, uache hivyo hivyo. Sauti inaendelea, kilichoko kitapatikana. Ehe. Rikosheketakaya. Angalia hapa. Aha. Okay, tutakuwa tunadhihakiwa na kutukanwa na hao ambao wamekubali. Wanaojiita Wayahudi, wanaojiita wana wa Ibrahim, lakini sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yote yatakayokupata. Usiogope yatakayokupata. Bali tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Kwa hiyo mambo ya gerezani hatakuwa shida. Ukinipeleka gerezani na wahubiria wafungwa wanaokoka gereza zima na maaskari, wakati unakwenda kulima huku nahubiri Injili, utasemaje? Unakuta gereza zima limeokoka alafu yote yamegoma. Unanipeleka nikaongeze mgomo. Soka pataye. Okay. Angalia maandiko yanavyosema. Maana Ibilisi atawatupa wengi wapi? Gerezani ili mjaribiwe. Lengo ni kujaribiwa, uone, ukubali, ukatae. Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho awaambia makanisa, sio wapagani. Hii video ni kwa ajili ya ninyi mliookoka. Ninyi mliookoka, acha wengine wafuate mkumbo. Wewe uliyeokoka, hore wako. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili, maana yake hatakwenda motoni. Mauti ya kwanza ni kifo cha kawaida, mauti ya pili ni kwenda motoni. Yeye atakayevumilia akalipa gharama haendi motoni. Asante Yesu. Haya. Kwa hiyo wale ambao mtasema mnang'ang'ana kutotega bega, uwe tayari kwa lolote. Utanyimwa chakula, utanyimwa kusafiri, utanyimwa nini, utanyang'anywa kazi, utaishi bila mshahara. Tutalima, tutafuga, tutaishi. Tutamwomba Mungu, vitu vitabadilika. Sasa mwingine atasema, mtumishi, hali kama ni ngumu hivi itakuwaje? Mungu ameniambia kwa kinywa cha Kristo Yesu ya kwamba miujiza ile tunayosoma kwenye Biblia itaanza kutokea tena kwa spidi kubwa wakati huu.
Amen.
Miujiza ile ambayo unasoma, tulisoma kwamba wana wa Israeli walikula mana jangwani.
Yes.
Mana jangwani ilikuwa ni chakula cha malaika, chakula cha mashujaa. Tutaanza kula chakula cha mbinguni tukiwa duniani.
Yes.
Yeah! Shakopakataye.
Tunza.
Kwa alafu kumbuka Yesu alisema yeye ashindaye nitampa sehemu ya mana iliyofichwa. Kama ulikuwa ufahamu. Kuna mlo umetunzwa kwa wale watakaovumilia.
Wonderful.
Don't worry. Yeye ashindaye nitampa sehemu ya ile mana iliyofichwa. Mwingine anasema hiyo mana inamaanisha neno. Acha ujinga wewe, inamaanisha mana. Inamaanisha chakula. Situpo? Utatuona mtu ana mwezi mzima atoke anunue auzi, lakini unakuta amenenepa aje akonda hana shida. Si tunakula? Ujui, wewe subiri uone. Utakapokuwa unalia machozi, unatamani ungekuwa unarudisha muda nyuma, ugeuze tukio ulilofanya la ujinga na kutega bega, muda wako utakuwa umekwisha.
Baba ya.
Tumesoma kuhusu kunguru alimlisha Elia, Wafalme wa Kwanza 19. Haya mambo yatajirudia. Utakuwa unaona kunguru kabisa amechukua chakula nyumbani kwa waliochanjwa, kaja nacho mpaka dirishani.
Hallelujah.
Mkate wa Superloaf unaletwa dirishani, tunachukua tunasema asante Yesu, tunagonga. Kawaida, wala sio miujiza, kawaida. Itakuwa kawaida. Nimeambiwa tena kile ambacho Yesu alikifanya na mikate michache ndicho ambacho tutakuwa tunafanya. Utakuwa umebakiza nyanya 4 nyumbani, unaziombea zinajaa tenga. Kwa hiyo una shida, unatumia zikaribia kusha, unaziombea, unaendelea. Mafuta unayaombea, unaendelea. Kwa watu wanashangaa mko ndani lakini hakuna mtu aliyekufa kwa njaa. Haya mambo yanakwenda kutokea muda sio mrefu.
Yes.
Hata kama uamini utayaona. Utayaona na utasema tungelimsikia huyu kijana ambaye hana jina, asiye na umaarufu wowote. Mambo ya mjane wa Sarepta, ya unga usioisha miaka 3. Unga ambao ulipaswa kuisha kwa mlo mmoja unakaa miaka Mitatu na nusu yatajirudia.
3.5. Yes.
Nimeambiwa na Bwana. Wafalme wa Kwanza 19. Mambo ya mjane na chupa ndogo ya mafuta kujaza vyombo vingi. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7 vitajirudia. Na Mungu akisema mimi ni nani bishane naye? Alifanya jana, atafanya leo, atafanya kesho na hata milele. Kwa nini? Ibrania 13 na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tutakuwa tunaombea maji yanageuka kuwa soda ukitaka soda. Kama ambavyo maji yanageuka kuwa divai. Sasa hivi kwa nini haitokei? Mwingine anasema kama nilivyo fanyeni sasa hivi. Sasa hivi haitokei kwa sababu hakuna huo ulazima. Tunaweza tukatoa shilingi 500 tukanywa soda. Tunaweza tukatoa chochote tukapata maziwa. Tutakuwa tunaombea maji yanakuwa maziwa. Ukipata hamu ya chochote. How simple it is. Mambo yale ya Danieli sura ya kwanza, unakula mtama unanenepa kuliko wanaokula chakula cha mfalme. Yatarudi very soon. Sasa Bwana akusema ni akuishia hapo, akanipa suluhu kwa waliokwisha chanjwa. Waliokwisha chanjwa. Akasema usiendelee zaidi. Usiendelee zaidi. Yaani kwa sasa usiendelee kufurahia hizo fursa. Usiendelee zaidi na kuendelea kuwa mwilini. Rudi kwa Bwana kwa toba, rudi kwa Bwana, amka chini ya miguu yake kwa rehema, na amua kujitenga na dunia. Amua kukaa kwenye neno. Amua kulipa gharama ya kukaa na Mungu. Ndio suluhu pekee imebaki waliochanjwa. Ili watakapokuja kutisha wakati ule, Roho Mtakatifu hajaondoka duniani, nafasi ipo bado. Unaweza ukapata tena Roho Mtakatifu. Ili itakapokuja kutokea tena sekeseke, kwa sababu wewe kidogo utakuwa na unafuu kuliko sisi. Na pia ndio utakuwa ukirudi mapema utakuwa unatuletea mikate kwa siri siri, kwa sababu wewe utakuwa na sisi. Ila unaishi kwa katikati ka chanjo chanjo. Kwa hiyo pale watakapokuja kutisha utakuwa tayari hata kufa, kwa sababu uogopi lolote. Kama ni ugonjwa mpya utaletwa, uogopi. Uko tayari kufa kwa sababu imani yako ishajengwa. Huu ndio muda wa kurudi kwenye madarasa ya imani ambayo uliyaruka. Huu ndio muda wa kumjua Mungu ambaye ulikataa kumtafuta mapema mpaka ukapelekea kutega bega. Huu ndio muda wa kurudi sasa, ujifunze neno, uanze madarasa ya kulia wokovu. Uanze mmoja kurudi taratibu kwenye neno ili uitengeneze tena imani kwa ajili ya lolote. Nje hapo utaendelea zaidi na utaishia motoni. Siongezi wala sipunguzi. Hili ndilo neno la Bwana. Mungu akubariki. Narudia tena, mimi ni mchungaji, sio nabii. Narudia tena, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, sio nabii. Lakini Mungu hana upendeleo. Wa Matendo 10:34,